Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOA TV. Leo ni tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2025. Kesi ya uhaini ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu inategemewa kuhunguruma siku ya leo. Watu mbalimbali wanafika maeneo ya mahakama hapa kwa ajili ya kusikiliza kesi ya Tundu Antipas Lissu ya uhaini, lakini viongozi mbalimbali wa chama hicho cha Chadema wakiwa wanawasili katika eneo la mahakama kama unavyoona hapo kwenye video, wakiwa wamefika wengi kweli kweli, lakini hali ya usalama imekuwa ni shwari kabisa. Kuna polisi wengi sana wamefika katika eneo la mahakama, wamezunguka nje wakihakikisha kwamba usalama upo katika kiwango cha juu kweli kweli. Kama mwana KOA TV, ningependa uendelee kufuatilia hapa hapa KOA TV kwa kile ambacho kitaendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Jina langu ni Diwa KOA TV, karibu katika ulimwengu wa siasa. Kazi ni moja tu, kuhakikisha tunakupa updates kwa kile ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Viongozi mbalimbali wa Chadema wameweza kuwasili katika kusikiliza kesi ya Tundu Antipas Lissu akiwepo mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania Hilda Newton, huku makamu mwenyekiti wa chama hicho Chadema John Heche akiwa amewasili, lakini pia katibu mkuu bara ambaye ni John Mnyika naye amewasili katika usikilizaji wa kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Baki hapa hapa kwa ajili ya updates mbalimbali zinazoendelea masuala ya kisiasa hasa katika kesi ya Tundu Antipas Lissu. Tuna wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.